Mpenzi mtazamaji, ilivyo ada, karibu tena katika Rogers Kakasungura YouTube channel, na popote mlipo, nashukuru mashabiki wetu wote kwa sababu tumefika subscribers 2000 na si mchezo. Nashukuru nyote sana, ni sherehe siku ya leo kwa sababu ya jeki ambayo mnazidi kunipiga. Now, direct to the point today. Yesterday I recorded a video explaining to Kenyans that there are people in Kenya who will live under their mercies. I pointed out an example of the current crisis in Kenya that we have on especially on oil. Unajua, wacha niwaambie Wakenya, kuna vitu zingine tunadanganywa kwa sababu ya kutojua sisi kama Wakenya. Mafuta sasa hivi tunavyozungumza, kwa siku ambazo zimepita karibu wiki moja, mafuta yamekosa Kenya, na iwapo yapo ni machache, na natumai kwamba unasoma habari na umeona milolongo mirefu sana ya magari pamoja na mapikipiki katika vituo vya kujaza mafuta hapa nchini Kenya. Nataka niseme hivi, ukweli ni kwamba mafuta yapo Kenya, lakini yamefichwa na cartels. Ndiyo, mafuta yapo Kenya, na nataka niseme haya kwa nguvu zaidi, with a lot of confidence that there is fuel in Kenya, but the fuel has been hidden. Lakini tumekuwa tukidanganywa kwamba vita zinazoendelea kati ya Ukraine na Russia, they're the ones which have affected the fuel crisis in Kenya and even Tanzania. But let me tell you the truth. I fail to understand how the Russia and Ukraine war can affect the availability of fuel in Kenya. Why? Because Kenya does not import refined oil from Russia. Kenya doesn't import refined oil from Ukraine. Now, I fail to understand how the war in Ukraine and Russia affects the availability of fuel in Kenya. Kenya takes its fuel from the United Arab Emirates, India, Saudi Arabia, Netherlands, and Kuwait. That's where Kenya gets its refined oil from. Now, yes, Russia refines crude oil. I understand. But then Kenya doesn't get oil from Russia. Saudi Arabia does refining of oil. That is where Kenya gets its refined oil from. Hapo ndio Kenya inapata mafuta. Sasa nashangaa watu wanasema sijui kwamba mafuta, crude oil is being refined in Saudi Arabia. It passes through Ukraine or Russia, then back to Kenya. So that we say the war between Ukraine and Russia has affected transportation of oil from Saudi Arabia to Kenya. Really? Tusidanganywe Wakenya. Kuna watu ambao wanataka kukulia mafuta and laying the blame on the ongoing fight between Russia and Ukraine. Kenyans, don't be cheated. I'm telling you the truth. Now, somebody may ask me a question. Where has this fuel been? Or where is the fuel? The fuel is there. It has been hidden. Why? Because the oil marketers accused government. For those people who read newspapers or read news, or if you bother to do research, the Kenyan government had had a subsidy arrears. In fact, for a period of 4 months or more. Now, lack of fuel in Kenya is a protest from oil marketers. It's not because of the war that is going on in Ukraine and Russia. You are being cheated. Mafuta yapo Kenya, na kukosa kwa mafuta Kenya Ni mgomo wa wafanyabiashara wa mafuta. Kwa nini? Serikali ina madeni. Sasa Uhuru Kenyatta anakuja hapa anawadanganya kwamba oh, vita ya Ukraine ndio imefanya mafuta kukosa Kenya. Wapi? Kwa nani? Na mafuta inatoka Saudi Arabia. Kwani mafuta inatoka Saudia inapita Ukraine ama Russia ndio inafika Kenya? Ama ukitoka Kenya lazima upitie Ukraine ama Russia ndio ufike Saudi Arabia? Anyway, nilisema hapa katika video yangu ya jana, watu wakajam, people fumed, people protested on the comment section. Ati kaka, do you know? I saw some guys calling them economists. And do you know we are economists? And let us tell you the truth. There's no truth you are telling me. I know the truth and I'm telling you the truth, the plain truth that you should know. Yes. Now, after long lies and cheating Kenyans, you know what? I think you know what the president did today. After being pressured and being pushed to the corner, he finally signed the supplementary appropriation bill. Yes, today. What does that mean? This means that the 34.44 billion shillings that he released today will relieve the market companies, oil market companies, for them to release fuel. Wako na mafuta lakini wameficha in protest to the government of Kenya. Kwa hivyo nilisema jana kwamba kuna watu wanapigana wachache, lakini Wakenya ndio tunaumia. Nilisema vizuri. Kuna watu ambao Kenya iko katika mikono yao. Nilisema wao ndio wamesema kwamba okay, serikali iko na madeni yetu, ndio tunachokifanya sasa, hayo mafuta wekeni, tunataka kufundisha Uhuru Kenyatta lesson. Wakaficha mafuta, hakuna mafuta. Okay, Uhuru Kenyatta amepiga sahihi the supplementary appropriation bill. Now, in the next few days you will see fuel. Na uniambie ni vita iliisha lini Ukraine ndio mafuta ikaletwa Kenya? Tunadanganywa. Why? Because we don't know, we don't have knowledge. The problem we have in Kenya is we have so many middlemen. Unanunua, unataka kuanzisha biashara ya mafuta ndio. Kaka, for example, I want to start an oil business. Lazima nipitie kwa mtu fulani amekaa kwa ofisi, amevaa tai nyekundu, nimpatie hongo. Huyo mtu abebe hiyo hongo kidogo, apelekee mwingine amevaa tai nyeupe na suti, ampee kidogo. Huyu mwingine tena atoe pesa kidogo, apelekee mwingine ambaye ako kwa serikali mdogo, na yeye pia apelekee mwingine ako kwa serikali mkubwa, ndio uruhusiwe kuuza mafuta Kenya. Si mafuta tu. Kwa hivyo unapata kaka, nimeanza kuuza mafuta hapa, lakini kitambo nitoe mafuta hapa niyaleta katika petrol station yangu, nitakuwa nimetumia pesa nyingi sana kama hongo. Nitarudishaje hizi pesa ambazo nimetumia kama hongo? Ni kuinua bei ya mafuta ili nirudishe pesa ambazo nilitumia. That is the problem we have in Kenya. Fuel in Uganda right now is not expensive. Why? Because ukileta mafuta mnapingana na KRA peke yake. In Kenya we have KRA, sijui Uganda wanahitaji, sijui ni URA, I don't know. You face it one on one. Kenya hapa kitambo ufikia KRA umepigwa mpaka umekufa. You are not even breathing. That's the problem we have with Kenyans. Yaani kuna watu wachache ambao wamebeba Kenya and we must worship them for us to succeed. Ama for us to eat. Anyway, Uhuru Kenyatta amepiga sahihi 34.44 billion shillings. Wacha tungoje. But I want Kenyans to know the fight in Ukraine and Russia has not affected oil industry or oil business in Kenya in any way. It hasn't. Why?
Kenya doesn't get its fuel, refined oil, from Russia or Ukraine. Yes, that's the truth. Tuambie Wakenya ukweli. I hope you can now make your own decision. I wish you the best. See you in the next video, ladies and gentlemen.